Hello Duncan. Vipi, mbona sikuelewi? Sioni maendeleo yoyote.
Maendeleo gani tena Angel? Wewe si nishakutumia picha tayari.
Picha? Sawa, picha nimeziona, lakini kwani mimi nilikuwa nahitaji picha?
Sawa, lakini tambua na mimi sipo kwenye hiyo kazi kwa ajili ya kumgombanisha Lulu moja kwa moja na mume wake. Kazi yangu mimi ni kukutengenezea mazingira wewe ili uweze kufanya kazi yako.
Kutengeneza mazingira ndio kitu ninachokulipia yani?
Embo, niko karibu na Lulu. Naomba niache nifanye kazi yangu.
Nisikilize. Kama hauwezi kunipa matokeo ya kazi niliyokupa, naomba nitafute mtu mwingine, sina muda wa kupoteza.
Pesa yenyewe ya wiki hii hujatuma au unajisaulisha?
Duncan, nahitaji matokeo. Sihitaji story. Nilikulipa tayari kwa ajili ya hii kazi. Kama unataka nifanye kazi yako niambie.
Sawa Angel. Nitajua nini cha kufanya. Ingawa hayakuwa makubaliano yangu mimi na wewe tangu mwanzo. Alafu unatakiwa utambue wewe ni mke wa mtu.
Hebu sihitaji mahubiri yako hapo. Mimi nakulipa ili unikumbushe kila wakati kwamba mimi ni mke wa mtu.
Mapenzi na ndoto, nampenda ila sijatimiza ndoto. Changamoto, kulea ndani ya nyumba na watoto. Yeah. Unampenda mwingine anapendwa pia, unawekeza muda mwisho unabaki unalia. Mwanamke sio mapishi wala watoto kuwalea, tusiwaeke nyuma na wao wana ndoto pia. Ulimwacha kajipata na kutaka pia, achana na malengo, mapenzi yamekunogea. Ujana maji ya moto, siache moto kakolea. Chunga mwisho ndoto nayo isije kapotea. Kinachotutesa pesa, ndo maana malengo ngumu kufika. Yeah. Kuteleza sio kuanguka, jifunze kutokana na makosa. Yeah. Mbona wapo alachana wapo kwa kupambania ndoto. Mbona wapo walioloyo wapo wenye true love kwako. Mapenzi kweli yanapoteza ndoto, mwisho tabaki kula kwa macho. Kwa wengine ngumu kuthamini ulicho nacho, jipange vyema kutumia muda wako. Mapenzi na ndoto, nampenda ila sijatimiza ndoto. Changamoto, kulea ndani ya nyumba na watoto. Mapenzi na ndoto, nampenda ila sijatimiza ndoto. Changamoto, kulea ndani ya nyumba na watoto. Kinachotutesa pesa, ndo maana malengo ngumu kufika. Yeah. Kuteleza sio kuanguka, jifunze kutokana na makosa. Yeah. Mbona wapo alachana wapo kwa kupambania ndoto. Mbona wapo walioloyo wapo wenye true love kwako. Mapenzi kweli yanapoteza ndoto, mwisho tabaki kula kwa macho. Kwa wengine ngumu kuthamini ulicho nacho, jipange vyema kutumia muda wako. Mapenzi na ndoto, nampenda ila sijatimiza ndoto. Changamoto, kulea ndani ya nyumba na watoto.
Majibu ya vipimo vyako yapo tayari.
Okay. Kuna maendeleo gani?
Ukweli ni kwamba dawa zinaendelea kupunguza kasi na kupambana, lakini bado kansa inaendelea kusambaa.
Okay. Ina maana hakuna kitu chochote tunaweza kufanya.
Angel, kama kungekuwa na kitu kingine ningekwambia, ila kwa sasa tuendelee kupambana ili mradi tupunguze kasi. Pia ningependa uwe na matumaini.
Lakini daktari, okay.
Yes.
Nimebakiza muda gani kabla?
No. Kwa sasa siwezi kusema muda kamili, ila ningependa tuendelee kupambana na matibabu.
Vile vile nikuombe kitu kimoja. Nahitaji uwe imara, uwe shupavu, uwe na ushujaa katika hili.
Sawa. Nashukuru.
Lulu, nadhani mimi kesho nitahangaika ili niweze kukopa pesa kwa ajili ya kushughulikia leseni.
Wazo zuri. Unaenda kumkopa nani?
Sina pengine pa kuanzia. Nadhani nitaanzia tu kwa rafiki yangu Kobe.
Kobe? Kobe huyu huyu? Atakuwa na pesa za haraka haraka hivyo za kukopesha. Au akakukopesha kicheko tu. Iko hivi. Mimi kesho nahisi ndo simu yangu ya mwisho kwenda kushuti. Lakini itakuwa usiku. Mapema nitatoka nitaenda nyumbani kwa ajili ya kwenda kumwazima baba.
Oh. Hebu tusiwaongezee wazazi mzigo mwingine. Wametusaidia mzigo wa mtoto, na sasa tena tuwaongezee matatizo mengine. Hapana, sio sawa, na watatuchoka, watatuchoka Lulu.
Baraka mume wangu. Baraka, hebu nisikilize basi. Nitaenda kuambia tu kama hawana atasema hawana.
Sasa unahisi wakishasema hawana nini kitafuata? Wataumia mioyo yao, watasononeka kwa sababu wameshindwa kutusaidia. Isiwe hivyo mke wangu.
Mume wangu, najua ni mwanaume ambaye hupendi kuomba msaada ovyo ovyo. Lakini ruhusu niende nikaongee na baba, anaweza akatupa.
Haya, sawa, nenda. Alafu hiyo sini yako ya usiku utamaliza saa ngapi?
Nahisi kama saa 4. Lakini hatanichelewesha sana.
Na huyu Duncan ni nani? Ni producer au ni mwigizaji mwenzako kwenye hicho ambacho mnakifanya?
Duncan sio producer wala sio msanii. Ni rafiki yake tu producer.
Sasa kwa nini yeye ndo anakufuata kila siku hapa nyumbani na kukurudisha na sio hao maproducer au wasanii wenzio ambao unafanya nao kazi?
Baraka mume wangu una wivu.
Mimi sina wivu. Nimejaribu kuuliza tu ili niweze kujua.
Baraka wangu ana wivu jamani, ananipenda sana.
Haya.
Napenda.
Nakupenda pia.
Karibu baba. Wow. Umeshindaje leo? Umeshinda salama. Haya, nenda. Kaoge, nimekuandalia chakula chako kizuri sawa? Hi Frank.
Frank, subiri kidogo.
Angel, unafanya nini?
Frank, kama nimekosea naomba niadhibu, usinikalie kimya. Kama kuna kitu nimekosea niadhibu. Huu kimya unaniumiza, tafadhali. Siwezi kuvumilia hii adhabu unayonipa. Tafadhali sema kitu. Usinihurumie tu kwa sababu mimi ni mgonjwa. Please, sorry.
Hivi unafikiri ni adhabu gani ambayo nastahili kukupa wewe kwa kunidanganya kwa kipindi chote cha miaka 8 kwamba Junior mimi ni mwanangu?
Mapenzi kweli yanapoteza ndoto, mwisho tabaki kula kwa macho. Kwa wengine ngumu kuthamini ulicho nacho, jipange vyema kutumia muda wako. Mapenzi na ndoto, nampenda ila sijatimiza ndoto. Changamoto, kulea ndani ya nyumba na watoto. Yeah. Unampenda kwingine anapendwa pia, unawekeza muda mwisho unabaki unalia. Mwanamke sio mapishi wala watoto kuwalea, tusiwaeke nyuma na wao wana ndoto pia. Ulimwacha kajipata na kutaka pia, achana na malengo, mapenzi yamekunogea. Ujana maji moto, siache moto kakolea. Chunga mwisho ndoto nayo isije kapotea. Kinachotutesa pesa, ndo maana malengo ngumu kufika. Yeah. Kuteleza sio kuanguka, jifunze kutokana na makosa. Yeah. Mbona wapo alachana wapo, kwa kupambania ndoto, mbona wapo walio.